What's popping, guys? So Forex mentor right here, SimbaForex. Welcome guys to our forex course, the ultimate forex trading course. Na hii nafikiri itakuwa ni episode ya tatu kutokea episode ya pili tuliyofanya hivi karibuni. So nakukumbusha kama hii ndio video yako ya kwanza na click, jua kwamba hii ni course ya forex trading course ambayo mpaka sasa ina episode mbili na hii ni episode ya tatu. So if you want to get started, please pause this video na nenda kaanza video ya kwanza. Ya naona kwenye video iliyopita tulishia kwenye spread, tukaishia kwenye pips, kwenye lot size, na leo tutaendelea mbele kidogo, tutaendelea kwenye different order types. Utaingiaje sasa sokoni? Nimeshajifunza kuhusu pips, kuhusu lot size, kuhusu spread, ambayo spread ndio inatuletea gharama za uendeshaji au gharama za kuingia sokoni. Sasa kuna aina ngapi ya kuingia sokoni? Guys, kama una swali lolote kuhusu episode iliyopita, please don't forget kuweka maswali yako kwenye comment section. Pia usisahau kucheki mitandao yangu ya kijamii, Instagram @SimbaForex, and nitaweka link on description kwa ajili ya my Telegram channel. As I told you, kwenye Telegram channel kutakuwa na vitu vizuri, kutakuwa na market analysis, technical analysis, pia kutakuwa na signals. Please join my Telegram channel. Pia don't forget to check my recommended broker down. Nitamweka recommended broker wa kumtumia. Without further ado, okay guys, today tutaangalia sasa aina mbalimbali za kuingia sokoni. Aina ya kwanza tunaita market order. Market order hii ni aina ya kuingia sokoni ambayo trader ataingia yeye mwenyewe kwa price anayoitaka, kwa yani utapoona price wewe imekaa vizuri ndio unaingia hapo hapo. So ina maana itakubidi ukae kwenye chart kama hivi, unaimonitor, unaona price inatengeneza higher high, inatengeneza higher low, unaona price imefika kwenye labda double bottom, una buy, unaona price imevunja imefanya breakout, una buy. So you as a trader unakaa kwenye screen una monitor zile changes ambazo zinatokea kwenye market. That's tunaita market order. But as simple, kwa wale ambao mtakuwa mnatumia MetaTrader 4, utakutana na button za kubuy na kusell. Aina ya pili ni tunaita pending order. Sasa hii pending order zipo in terms of buy limit, buy stop, sell limit and sell stop. Tutaenda kudadavua moja baada ya nyingine. Buy limit tunasema ni ile aina ya order ambayo sasa price ikifika kwenye sehemu ambayo unaitaka, ambayo yani price itakuwa ipo juu, lakini buy limit yako itakuwa chini ya current price. Kwa mfano price ikawa kwenye 1.1000, wewe utaweka buy limit kwenye price ya 1.500, that is buy limit. Na sell limit utasell ikiwa price ipo kwenye lower limit, unategemea price ikipanda juu kutoka kwenye ile limit, kwenye hiyo current price itapanda juu, unategemea sehemu fulani ikifika labda itakutana na resistance, ikifika pale umepredict kwamba itashuka, so unaweka sell limit kwamba price ipande ifike kwenye point fulani. Angalia kwenye mchoro hapo nimekuwekea Mchoro mzuri una maelekezo kwa picha. Price inapanda, kuna sehemu ikifika ambayo unaona wewe sasa, kwa sababu hizi unaziweka hizi price utaziweka wewe mwenyewe kwenye MetaTrader 4, utaweka hizo namba ya hiyo pending sell, itaenda itafika sehemu ambayo wewe umesema hapa mimi ndo nitakuwa niko okay kuingia sokoni. Ikifika kwenye hiyo point automatically, hata kama ukiwa umelala, upo zako darasani, upo gym, price, I mean MetaTrader 4 itakuingiza sokoni kwa lot size yako, itakuingiza sokoni kwenye order ya kusell. Alafu kuna hii hapa tunaita buy stop. Buy stop una buy ikiwa current price ipo chini, lakini wewe unasema I'm not okay to enter at this current price, nitaingia sokoni ikiwa price itafika maeneo ya juu, ndo hapo mimi nitabuy kutokea hapo, sitabuy kutokea hapa chini. Kama unavyoona hapo kwenye mchoro, current price inaenda juu inakutana na pending buy. Na maana hapo kwenye pending buy ndipo utapofungua hiyo buying order yako na utaweka stop loss yako. Ina maana ikifika pale juu, endapo haitafika price haitafika kwenye huo mstari wa pending buy, hautaingia sokoni. So hii ni nzuri kama kwa mtu ambaye yuko busy, labda upo unaingia ofisini muda mwingi, umelala labda usiku, hauwezi ukawa una monitor chart saa 8 usiku, kwa unaweka hii pending buy, unasema mimi ikifika price ikifika kwenye point fulani niingie sokoni moja kwa moja. Unaweka na conditions zako, unaweka stop loss na take profit. Alafu tunakutana na sell stop. Sell stop ni inverse na buy stop, kwamba price ipo kwenye higher point, lakini wewe unasema I'm not okay to sell at this current price, nataka ni sell ikiwa price yangu itashuka mpaka kwenye pending sell. Ina maana kama nilivyosema kwenye buying stop, hautaingia sokoni mpaka hiyo price ifike kwenye pending sell. Ikifika pale kwenye pending sell, ndipo MetaTrader 4 itakuingiza sokoni moja kwa moja automatically. This is what we say the sell stop. Na new nyingine tunaita ni stop loss and take profit. Hizi ni aina ya order. I mean, stop loss ni aina ya order ambayo unaweka wewe trader, unasema endapo nitapata hasara ya pips kadhaa, naomba unitoe sokoni. Unamwambia broker wako, utaingia utaweka kwenye, yani itategemea na oda yako ambayo umeweka pale, labda ni hiyo tumesema ni limit, labda umebuy umeweka moja kwa moja, au ukatumia ile sell stop au ukatumia buy stop, lakini utamwambia sasa broker wako, naomba endapo nitapata hasara ya pips kadhaa ambazo utakuwa okay kuzilose kwenye hiyo trading yako, unamwambia broker utanitoa kwenye soko endapo nitapata hasara labda ya pips 40. Hiyo tunasema stop loss order. Halafu kuna hiyo order nyingine ambayo tunaita take profit. Take profit tunasema ni aina ya order ambayo sasa unamwambia broker, endapo nitapata faida, nitapata faida tuseme labda ya pips 50, mimi nitakuwa okay kupata hizo pips 50, sitaki juu ya hapo, sitaki pungufu ya hapo. Au nimepata faida ya pips 200. Sasa hii take profit unaiweka mwenyewe kutokana na structure, market structure. Episode ya mbele tutaangalia kuhusu market structure ambazo tunazitegemea kuweka hizo take profit. Unamwambia broker, ikiwa nimepata faida ya pips labda 250, pips yoyote ambayo wewe unaona ni faida nzuri kwako, unamwambia broker, mimi nitakuwa okay kupata faida ya pips hizi endapo tu zikifika Moja kwa moja naomba unitoe sokoni. Na order nyingine tunaita manual exit. Sasa hii ni type ya order ambayo wewe mwenyewe sasa bila kutegemea hizo automated order, utasema wewe mwenyewe endapo profit au loss utakayoiona kwenye trading account yako, unaona kama ni loss, unaona I'm okay to take this loss, uta exit wewe mwenyewe manually. Au kama ni take profit, unaona hii pips hizi au faida hii inanitosha, uta exit wewe mwenyewe manually. Hiyo tunaita manual orders au manual exit, ambayo exit hiyo utatoka na faida au na hasara depending on what are you okay with. Kama utakuwa okay kupata hiyo hasara au utakuwa okay kupata hiyo faida ya pips ambazo utakuwa umezipata wakati muda wa kuexit hiyo trade. Tunasema movement in currency market. Soko linatembeaje? Kwenye market tuna aina mbili au aina tatu ya masoko. Tunasema kuna soko la kwanza tunaita bullish market, ambapo mara nyingi hapa tunaangalia order za kubuy. Kuna aina ya pili ya soko tunaita ni bearish market, ambayo hapa mara nyingi tunaangalia order za kusell. Kama unavyoona hapo kwenye michoro ninayokuwekea, nimekuwekea bullish market na bearish market. Kama unavyoona kuna mchoro bullish market, unaona soko gradually lina move kuelekea kwenye upside. Unaona movement ya kwenda juu inakuwa ni kubwa ukilinganisha na movement ya kushuka chini. Sio kwamba soko linaenda moja kwa moja juu non stop, ni kana kwamba lina move gradually juu, linashuka chini kiasi kidogo, linapanda juu. That is bullish market, ambapo mara nyingi tunaangalia opportunities za kubuy. Halafu hii hapa tunasema ni bearish market. Bearish market kama unavyoona movement ya kushuka chini inakuwa ni kubwa as compared to movement ya kupanda juu, ambazo hiyo tunaziita retracements. Kana kwamba soko linashuka chini, lakini kunakuwa na retracement kidogo, lakini baada ya hiyo retracement soko linaendelea na movement ya kushuka chini. That is we call bearish market. Halafu kuna soko tunaliita ranging market. Ranging market kunakuwa hamna mshindi kati ya sellers na buyers, kwamba soko linakuwa halina uelekeo unaoeleweka, linapanda juu, linashuka chini, linapanda juu, linashuka chini, kwamba alieleweki, hauelewi kwamba hii ni iko kwenye bearish market au bullish market, kama unavyoona hapo kwenye huo mchoro. This is what we call ranging market. Twende kwenye chapter nyingine, tunasema types of traders. Aina ya watu wanaofanya biashara ya forex ipo katika makundi tofauti tofauti. Kundi la kwanza tunawaita long term traders. Hawa ni wanaonunua, wanaoingia sokoni, hizo oda zao zitakaa kwa muda mrefu. Hawa tunaita long term traders. Hawa I mean oda zao zinaweza kukaa kuanzia wiki, miezi, hata mwaka. Hawa tunaita long term traders. Hawa wanategemea sana fundamental analysis. Later on kwenye this course tutaangalia kiundani fundamental analysis ni nini, unafanyaje fundamental analysis. Hawa bwana, kwenye kama nilivyosema, oda zao zinakaa sokoni muda mrefu sana, sio kama aina nyingine ya trader ambayo tutakuja kuonyesha hapo mbele, ambao aina ya pili tunawaita day trader. Day trader bwana, hawa ni aina ya wafanyabiashara wa forex ambao wenyewe wapo sokoni, amini oda zao zitakaa sokoni siku, yani kwa siku moja, au wataingia leo watatoka kesho.
ndani ya hayo masaa 24. Unlike hawa long term traders ambao wenyewe watakaa sokoni kati ya wiki, miezi mpaka mwaka nilivyosema, hawa day traders wenyewe wanaingia sokoni kwa siku moja, au kama wameingia leo saa 7, tuseme wata close, itategemea kama haijafika saa 6 au kesho kabla ya saa 7. Though is not kwamba lazima utoke saa 7, lakini hawa tunasema ni matrader ambao hawana long term goals, kwamba wanataka tu kiasi kadhaa cha pips alafu wanatoka. Ambao day trader tunaweka kwenye, tunaweza kuweka kundi moja na swing trader. Swing trader tofauti na day trader, tunasema swing trader yeye hiyo oda zake zinaweza kaa sokoni kikubwa kidogo kumzingatia ukimfananisha na huyu day trader ambaye atafanya kazi kwa siku au oda yake itakaa sokoni kwa siku. Yeye swing trader oda yake inaweza kaa sokoni kwa wiki moja hivi, wiki moja na nusu, lakini haitakaa muda mrefu ukimlinganisha na long term traders au tunawaita positional traders ambao wenyewe kama nilivyosema oda yao ni ya miezi, wiki 3 mpaka mwaka. Alafu unakuta mwisho tunawaita scalper. Sasa hawa scalper hawa ndo kiboko. Scalpers kazi yao ni kutafuta pips kadhaa tu sokoni. Yaani scalpers wanaweza kukaa hata dakika 5 sokoni, dakika 4, saa moja wenyewe washatoka. Hawana zile long term goals. Scalper ni kwa ajili ya wale watu ambao muda mwingi wanakuwa wapo sokoni, wanaangalia soko, wapo tuseme wanalimonita soko. Kama tu soko likishuka analo, anashuka nalo. Likionyesha labda dalili kwamba inataka lifanye reversal, ana exit ile short trade, analibuy, anapanda nalo. Huyo ndo scalper. Scalper yeye trade zake zinaweza kaa hata dakika 20 sokoni, ameshachukua pesa zake kadhaa, anatoka. Huyo ndo scalper. Sasa as usual, hatufanyi video zinakuwa ndefu zikakuchosha. Hii ilikuwa ni episode ya 3 ya The Ultimate Forex Course. Episode ya 3 tumeangalia vitu vya msingi na yenyewe, tumeangalia type of orders, alafu tukaja tukaangalia na type of forex traders, aina ya watu wanaofanya forex traders inakuwaje. Sasa episode ijayo tuje tuangalie aina ya za analysis, utachambuaje soko kwenye episode ijayo, unachambuaje soko. Pia tutakuja tuangalia kwenye, nafikiri kama ni market structure, tutaanzia hapo sasa kwenye chart. Haya mambo ya notes yataishia hapo. Sasa tutaanza kuingia kwenye charts zaidi. And as usual, kama una swali weka kwenye comment section. Don't forget to check the links on the description. Join the SimbaForex Telegram channel. Pia if you don't have broker, check nimekuwekea recommended broker hapo chini, ambaye yeye atatumia tunaita mobile wallets za M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money kudeposit na kuwithdraw pesa yako moja kwa moja, ambapo deposit yake inaanzia tu $10, alafu withdraw yake ni minimum ya $1. So if you are beginner, check this recommended forex broker ambayo atahitaji kiasi tu kidogo kuanza kutrade. Pia withdraw yake inaanzia $1, alafu anatumia mobile e-wallets ambazo wengi sana nafikiri ndio tunatumia za M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money and so on. Until the next video, it's your Forex mentor, SimbaForex right here. Peace.